Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limewataka wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi hilo katika kuripoti vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwani ni vitendo ambavyo havikubaliki katika jamii. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa ameeleza hayo wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, ambapo ameeleza kuwa bado vitendo vya ukatili wa kijinsia vimeendelea kutokea katika jamii, ambapo kwa mwaka 2024 vitendo 1118 vimeripotiwa.
Masuala ya ukatili wa kijinsia yana wigo mpana wa sura nyingi, hivyo yanataka jitihada za kila mwanajamii, yanataka jitihada za taasisi mbalimbali, taasisi za kidini, wanasiasa na kadhalika katika kuyashughulikia masuala hayo ya ukatili. Jeshi la Polisi likiwa kama chombo kinacholinda usalama wa raia na mali zao, linafanya jitihada mbalimbali za kupambana na kuzuia aina zote za ukatili wa kijinsia kupitia mtandao wa polisi wanawake Tanzania, yani TPFnet, ambao upo kuanzia ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, ambayo lengo lake ni kuunganisha wanawake wote ndani ya jeshi la polisi, hasa kwa kuangalia changamoto na kuzitatua kwa ngazi ya mkoa, ambapo mlezi katika umoja huo yani TPFnet ni kamanda wa polisi wa mkoa ambaye ni mimi. Kuwepo hapa siku ya leo kunatokana na tamko la Umoja wa Mataifa wa kuona umuhimu wa kuwa na kipindi maalum cha kampeni cha kupinga ukatili wa kijinsia, na azma yetu sote kama taifa ni kuungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha kampeni ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia inayofanyika kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba kila mwaka. Chanzo cha kufanyika kwa maadhimisho haya ni kutokana na ukatili uliowahi kufanyika katika nchi ya Dominika, ambapo kiongozi mkuu wa ukatili huo uliofanywa kwa wanawake ambaye alikuwa anaitwa Rafael Trujillo alifanya ukatili mkubwa sana kwa wadada ambao waliitwa Mirabal Sister na kupelekea mauaji. Baada ya tukio hilo ambalo lilikuwa ni la kusikitisha, iliamriwa sasa kwamba kuanzia hapo, kwa kuzingatia misingi ya haki za binadamu, ni kwamba yaanzishwe sasa maadhimisho maalum ya kupinga ukatili wa aina hiyo katika jamii zetu. Kwa hiyo jambo hili lina msisimko mkubwa, lakini lina chanzo chake ambacho ni ukatili mkubwa uliowahi kufanywa kwa binadamu katika tawala za viongozi waliokuwa makatili hapa duniani. Katika mkoa wa Mwanza, tukio haya yameendelea kupungua kwa sababu jamii imeanza kupata uelewa na makosa ya ukatili kuyatolea taarifa, na yamepungua ukilinganisha na mwaka jana ambapo makosa ya unyanyasaji wa kijinsia yalikuwa 1140 na mwaka huu hadi tarehe inapoongea matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo yameripotiwa ni matukio 1118 na makosa 22, yani matukio 22 ya ukatili wa kijinsia na watoto yamepungua. Unakuta matukio kama ya ubakaji, unakuta matukio kama ya ulawiti, watu wanasita, watu wanaamua kuyamaliza kule majumbani. Kufanya hivyo, nichukue nafasi kuwaeleza wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba tunakuwa tumelea ukatili, tunasababisha ongezeko la ukatili, lakini tunakuwa tumeshiriki kwa njia moja au nyingine kutokutimiza wajibu wetu ambao ni wa kuzuia makosa ya kijinai. Muono mbele wetu ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii ili jamii iweze kuelewa makosa haya ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa watoto na kuyatolea taarifa. Napenda kutoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuelewa kwamba swala la ukatili wa kijinsia ni swala ambalo ni mtambuka na linamgusa kila mwanajamii. Kwa nafasi yake apinge swala hili. Kwa pamoja tunaweza, kila mtu akitimiza wajibu wake ipasavyo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi ameiomba jamii kuendelea kuripoti vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikitokea, huku akieleza moja ya changamoto ambayo imekuwa ikiripotiwa ni kuwa baadhi ya wananchi wamekuwa hawatoi ushirikiano kwa vyombo vya dola.
Nimekuja kuwaomba kwa unyenyekevu na taadhima na kuwataka wote tubadilike, Tutengeneze fikra, tutengeneze mawazo ya pamoja na kusema ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Mwanza haukubaliki. Nitumie nafasi hii kuwasihi kwamba kama alivyosema mwenyewe kiongozi wa jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi peke yake wanalo dawati kuanzia kwenye ngazi ya mtaa, kwenye ngazi ya kata, kwenye kila mahala palipo na kituo cha polisi kuna dawati la kupinga ukatili wa kijinsia. Nimeeleza hapo mwanzo, tumeanzisha madawati mpaka ngazi ya mitaa. Viongozi wa dini wamekuwa wakizungumza kurejesha watu kwenye maadili yetu ya Kitanzania, mila na desturi zetu, kuambia watu wamrejee Mungu, lakini bado na kazi inayoendelea, bado ukatili wa kijinsia uko unaendelea katika maeneo yetu. Kwa hiyo nitumie hadhara hii, nitumie sherehe hizi kuwataka na kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza na wilaya yetu ya Nyamagana kubadilika, kubadilika. Ninaongea kubadilika kwa sababu haya matendo ya ukatili wa kijinsia wala hayatoki kwa watu wa mbali. Taarifa mimi nilizonazo kama mwenyekiti wa kamati ya usalama na taarifa alizonazo jeshi letu la polisi na madawati yote yanayoshughulika na vitendo vya ukatili wa kijinsia, wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia wala hawatoki mbali, wanatoka ndani ya familia.